Kuna baadhi yetu hapa mnawazunguka viongozi wenu, mnaenda kukodisha mashamba kule mpakani kabisa, mnajifanya haya mashamba ni ya kwenu, kumbe sio ya kwenu. Na taarifa ninazo na ninawatahadharishe mwaka huu, mwache mara moja huo mchezo, ama zenu ama zangu, tutaelewana siku hiyo hiyo nitakapowakuta huko. Ama zangu ama semeni zetu. Bukililo oye! Haiwezekani bwana, haiwezekani kabisa. Yaani wewe ardhi ile baada ya kuitumia wewe unamvuta na mwenzio wa sehemu jirani, halafu baadaye unajifanya ni shamba lako, kumbe sio. Tutafanya sensa. Pamoja na sensa tutavamia yale maeneo, tutawakamata wale wanaolima mle ndani, tutawahoji kwa kina, tutahakikisha tunawakamata wale wote walioenda kinyume na taratibu na sheria za nchi. Kama hao watu wanataka kuja kutumia ardhi ya Tanzania, zipo sheria, waje wawekeze, wapitie kwenye kituo cha uwekezaji, waje wawekeze. Yeye wananchi wa Bukililo mnauza ardhi yetu. Nimesema tutafanya sensa, lakini kimya kimya tutavamia yale mashamba, tutakaowakamata tukagundua sio wa Tanzania, tutawauliza kwa kina. Sasa kwa kina hiyo iko kwenye mabano, watatueleza, alafu tutachukua hatua. Bukililo oye! Usenga oye! Hiyo najua imewaingia, wengine hawataki, lakini message are delivered, sent na delivered. Sambamba na hilo, mwaka jana tulifanya operation ya ng'ombe wa kutoka nje, lakini kwa taarifa nilizozipata leo, kuna baadhi ya wafugaji, una ng'ombe watano unachukua 20 kutoka kwa watu wengine, unachanganya, unazifanya za kwako. Zile ng'ombe tumezipiga chapa na ile mihuri nimeichukua. Sasa sijui utaenda kutengeneza ya kwako. Sasa tunafanya operation hii, nawaambia kabisa, tunafanya operation. Tutafanya operation siku na saa na muda sitawaambia. Tutakutana polini. Habari utakayoipata huko polini utakuja kuwasimulia watu wengine huko. Haiwezekani. Hatuwezi tukawa tunazungumza leo, kesho, kesho kutwa tunafanya operation, mnachukua simu wakati tunataka kwenda kuwakamata mnawaambia bana, kimbizeni hizo ng'ombe. Safari hamwezi kuzikimbiza. Muda, wakati na saa, habari mtaipata huko huko polini.